Aongee.
Ehe. Mwanangu bado tunapiga story na watu mbali.
Brother, hao mafaza hao wa Mbeya City hao na refari wao, hata kama sijui ni Mo ametoa sijui hela ile hao leo katuua Yanga.
Kwa nini unasema refa kawaua?
Katuua kwa sababu gani? Sisi tumeona penalty tatu hajapiga faulu ya penalty, lakini imeonekana kwa Mbeya City penalty faulu moja ikaonekana wao wamepata penalty. Ya jamani, nalia.
Usilie kwanza tuongee. Nini kinachokuliza kwanza? Nini kinachokuliza kwanza?
Kinachoniliza mimi ni refari. Ametuua sisi wana Yanga Africans. Ametuua refa. Ila refa huyu.
Huyu refa.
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 Katuua penalty tatu. Yanga amepata, akili hajapewa hata moja. Ila Mbeya City faulo ya kijinga katupa sisi penalty tuta, lakini Mungu anajua ubingwa Yanga Africans.
Lakini asante sana. Inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, dakika 90 zimekamilika. Ipi tathmini yako ya mchezo wa dakika 90 hizi dhidi ya Mbeya City?
Tathmini yangu mimi kwamba mimi kwanza nafurahi kwamba wana Yanga wanaipenda Yanga yao kutoka mioyoni mwao. Issue ambazo zipo zinatendeka, si tunatoka mbali brother. Mimi nikuonesha passport yangu, mimi nimetoka South Africa kuifuata Yanga brother. Sure, I'm telling you, this is my passport. Nimetoka South Africa kuifuata Yanga, muhuri wa mwisho tarehe ngapi brother? Angalia.
Tarehe 8 Januari.
No. Hauko makini. Tarehe 28.
Tarehe 28 Januari.
Sijatoka na Konde, sijatoka Tunduma mpaka leo hii. Nipo kwa kusubiri mechi ya Yanga brother. Mimi naishi Midrand Johannesburg. Naipenda Yanga, au sio? Ila ligi ya Bongo ndugu yangu inazingua.
Kwa nini unasema ina
Tufiki. Yaani ikiwa ligi kama kila mmoja anafanya mipango yake kwamba timu fulani ndio iwe ya kufika sehemu fulani, tutakuwa tunafeli. Na watu sio kwamba wanakuwa na hasira kwa sababu wametoka nyumbani machizi, ila wanakuwa na hasira kutokana na matokeo ya uwanjani. Unajua Yanga ilistahili kupata ushindi kwa mechi ya leo. Yote hayo tuache, niombe wana Yanga watulivu kwa sababu this is a football brother. Ni lolote inaweza likatokea kwa wakati wowote.
Bana, tukiachana na matukio ya mwamuzi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wenu kama Sarpong wameonekana wakikosa magoli mengi sana. Wewe kama shabiki wa Yanga hii unaweza ukazungumza.
Hiyo inatokea kiuchezaji. Kuna mastriker wakali, hata Cristiano kuna wakati mpaka anafanyaga hivi mzee. Anakosa, yule ni striker namba 1 duniani. Hizo zinatokea hizo, au sio? Kuna mshabiki wetu mmoja nilitoka kumtetea getini pale wakati naingia. Mimi nilichelewa kidogo kuingia. Wa vigelegele watu wanamjua. Jamaa walimzonga sana, wakasema sio labda anafanya mambo ya kishirikana, ya kishirikina ya nini, wakawa wanamforce, wanamfanyia wanavyojua wao. Lakini hivyo vyote vinatengenezwa na tamaduni ambazo ni watu wachache ambazo wanaziamini. Football inahitaji uwekezaji. GSM wamefanya kazi nzuri katika uwekezaji. Tunahitaji kuona ule uwekezaji unathaminiwa. Kwa maana gani? TFF waheshimu hizi klabu, waheshimu watu wanaowaweka katika kuiendesha hii ligi, kuanzia bodi ya ligi, kuanzia marefari, kuanzia malinesmen na makamisa na kila mtu anayehusika katika mechi. Hata humu katika kuingia ndani lazima watu waheshimike. Hii ni Young Africans, ni timu kubwa kuliko timu yoyote.
Bana, neno lako kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michezo ino.
Yanga ni mabingwa na hakuna wa kuizuia Yanga. Hatujapoteza. Hii ni sare walioifosi wao, lakini Yanga haijapoteza na haitakaa kupoteza na itakuwa mabingwa. Wana Yanga oye.
Bana, mwanangu njoo tupige story. Mwanangu inakuwa unasema must Kwa nini must be?
To be. Ni lazima tuchukue kombe.
Nini kinachokuaminisha kwamba ni lazima Dar es Salaam Young Africans achukue ubingwa?
Timu yetu ni bora. Hatuna kitu kusema omba omba, lakini timu yetu ni bora. Tunamwamini Kisinda, TK Master, kuna Lamine Moro, kuna Mwamnyeto, kuna huyu Kibwana Shomari, kuna Mustafa nani? Kuna Sarpong. Kuna Tonombe Mukoko. Simba zinacheza hela, sio timu. Mo ameshawateka. Ndio hela.
Simba zina Simba
Ni hela ya kikundi, sio timu. Mo amewateka, ni hela ya kikundi, ndio maana dada zake akasema tugawane hela.
Ile ni ya kikundi, sio za kwake. Lakini Yanga tunatafuta ubingwa hadi namba tutabaka. Sio mtoto wa miaka 7, miaka 10, 18 tunabaka. Kombe lipo mashabari. Kama mitaongopa nidai milioni 3 nitakulipa wewe.
Bana, mimi nitarudi baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kukamilika. Mimi nitafunga safari kutoka Dar es Salaam kama nilivyofunga, nitakuja kuchukua milioni Unapatikana Kyela.
Kyela, mimi nipo Kyela. Kyela, kata Mababu.
Kyela eneo gani? Kata Mababu.
Ndio.
Bana, tukiachana na hayo yote, wewe unasema mnakwenda kuchukua ubingwa, lakini mmedondosha pointi 2 hapa dhidi ya Mbeya City.
Ndio. Ndio.
Wewe unaweza kuzungumzaje?
Nashukuru wenyewe sijui alionyesha pointi 2. Waliondosha. Tunaendelea. Lakini sisi ni mabingwa. Mashabani nikisema mimi kama sichukua ubingwa, niuze nyumba nikulipe wewe. Naiuza nyumba na kulipa wewe.
Bana, Badman Jizi, mimi nataka unichukue na ujamaa, sija kanikataa.
Hata nitafute. Mimi nimesoma Yunga Karobe. Ndio.
Huyu hapa ameniambia Dar es Salaam Young Africans asipochukua ubingwa msimu huu anauza nyumba anilipe milioni 3.
Nianze leo.
Thibitisha kwanza.
Nianze leo nipe nusu. Nilipe nusu. Upo na jamii nipe nusu.
Leo usilipe nusu.
Nilipe nusu.
Leo usilipe nusu.
Milioni 150,000 nipe nusu. Na utanilipa nipe nusu. Na akaunti nasoma. Umeelewa?
Kwa unataka ulipe nusu.
Nikulipe nusu. Nikulipe nusu na utalipa.
Lipa.
Twende akaunti. Tukafungue nini kulipe?
Sasa pesa ya kukabidhiana benki huko, pesa inatakiwa kwa sababu umeongea mbele ya mashahidi hawa hapa.
Ndio.
Pesa inatakiwa ikabidhiwe mbele ya mashahidi hawa. Tukifika benki ukinikataa.
Hapana. Siwezi kukataa. Na uhakika na timu yangu.
Sasa sikiliza, mimi kesho nakuja Kyela kwa sababu bado niko Mbeya. Kesho mimi nakuja Kyela, mimi nitakutafuta tu.
Utalala hoteli ipi mimi nalipa mimi. Siku hizi hata hizi nalipa mimi hela zangu mimi. Hoteli siku hizi
Siku tatu.
hizi Mwakyoma si wapi uniambie mimi utalala hoteli ipi Kyela? Nalipa, nina hela, sijaua, sijafanyaje, natafuta mimi. Uliza George Opongwea.
George Opong where?
Opongwea.
Where?
Opongwea. Rais wa Liberia ndio mimi.
Kwa hiyo umetoka Liberia mpaka Kyela.
Ndio maana yake.
Bana, umetoka Liberia lini mpaka Kyela?
Ndio maana yake. Nimesafiri kwa ndege.
Umetoka lini?
Ndege ni masaa mangapi? Unajua?
Masaa mangapi wewe nijuze.
Mangapi tu? Nikikosea unijibu wewe.
Nijuze.
Nikikosea nijibu wewe.
Sawa, mimi nitakujibu.
Masaa mangapi?
Masaa mangapi?
Au wewe umesema nijibu, nijibu wewe.
Masaa mangapi?
Wewe umesema utanijibu, nijibu.
Mimi nataka nijibu kwanza.
Nijibu kwanza.
Nijibu na wewe.
Umesema nikikosea utanijibu wewe. Nijibu.
Jibu kwanza, masaa mangapi?
Simba, yani Simba ile sio timu. Ile vita
Sema tukirudi hapo kwa Simba. Simba ndugu zenu jana wameshinda, wanasema walikuwa wanaiwakilisha nchi kimataifa, sasa wanarudi.
wamecheza na timu ya vikundi, ile sio vita ile ya kina Tunombe. Tonombe na ile nani Kisinda. Sio timu ile. Mimi hapa nilipo, mimi leo sitoki, siende Kyela.
Waliocheza nayo jana.
Kesho nitaunda timu hapa. Umenielewa? Nicheze na Simba anifungi. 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 Nikichukua Soweto, nichukue sijui Ilomba, nichukue Mbalizi, nichukue wapi? Anifungi. Uyole anifungi. Haki ya mama. Kama nakuja bia, nakuja bia na hela za kuja.
Simba kamfunga AS Vita ujue. Simba kasema kamfunga AS Vita kwanza.
Ngoja ngoja. Mimi sijaishiwa. Kama nakuja bia nifuate nje. Kama Simba atanifunga mimi, una mechi hiyo. Hela umeona?
Hela hii hapa.
Tumetumia hela lakini tena tunazo.
Hela hii hapa.
Hizi hela ninazo.
Lakini bado
Nenda Kyela hapo ni 60 sijui. Nauli ada hiyo. Nauli ada. Nauli ada hizi hapa. Anifungi Simba. Haki ya mama anifungi. Hapana, nitakuwa nimepoteza.
Bwana, Simba amemfunga Platinum. Simba amemfunga Platinum.
Ndio.
Simba amemfunga AS Vita.
Ndio.
Unasemaje wewe na timu yako wa kufunga?
Platinum Chikwende Kingwendu wana ni hiyo ni Kingwendu, sio Chikwende. Hiyo ni Chikungwendu, sio wanasajili pasipo discipline. Discipline hawana. Wanasajili mtu ambaye yani hatumiki kimataifa. Anatumika ligi kuu. Tunasema what is this? Yani katika wachezaji wa Simba ilitosha wakina Kahata wakina nani? Ilitosha. Amechukua Kikwende sio Kingwendu iwasaidie, lakini yasi wakampiga topu. Hawana akili. Discipline hamna. Discipline hamna.
Bana, mchezo wenu dhidi ya Simba Sports Club umepelekwa mbele. Wewe unaweza kuzungumzaje?
Tarehe ngapi? Kwa
Umepelekwa mwezi wa 5.
ni hivi, ukiangalia mwandishi habari ni msomi. Wewe ni msomi. Wakaona tukiwapeleka hii tarehe 20 mwezi wa ngapi huu, wakipiga 5 wanakutana na Yanga, wakipigwa 5 wanachanganyikiwa.
Wa pili.
Ndipo akasema tusogeze mbele, lakini negative imefanyika pale.
Lakini hawajapigwa 5 ujue.
Na
Wameshinda moja, hawajapigwa 5.
wapi?
Lakini hawajapigwa 5, wameshinda moja.
Yanga tunapiga 5.
Sasa Simba mnawapiga?
Exactly.
Answer the question.
5.
Answer the question.
Njoo utoe ushahidi. Unasema
Yani answer the question.
Uhakika.
uhakika kwamba Simba mnampiga 5.
5.
Answer the question.
Mimi nataka nipate kwa mashabiki wa Yanga. Mimi nataka nipate jeuri hiyo mnaipata wapi?
Mimi nataka nikwambie hivi, Yanga ni timu bora. Mpaka sasa hivi ukitafuta duniani kwenye ligi kuu Yanga hajafungwa. Ila nasema ukitafuta timu bora duniani haijafungwa kwenye ligi kuu.
Geuka hivi tuangalie kwenye kamera yetu.
Mechi za Afrika tufunga wale mbwa wale walitumwa, lakini nasema ligi kuu hatujafungwa.
Bana, mimi kabla sijakuacha neno lolote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michezo inayofuata.
Waamini Yanga ni bingwa. Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa.
Wapenda sipende, Yanga ni bingwa. Sio lesi wao, Yanga ni bingwa. Yanga ni bingwa. Mimi nitafute Jojo Pongwea, njoo mababu, ukienda Matema na kulipa mimi, unalala hoteli kubwa, nalipa mimi chakula. Hivi nikupe mji wa kokoa kwenye mashina ya miti ya kokoa hata 499 uchume wewe kwa miezi mitatu. Miti na kokoa sio mchezo.